Well, you do know what is happening in one of our neighboring countries, that is Kampala, Uganda. It is a Kiswahili conference that has brought stakeholders across the African-speaking Swahili nations, and they have converged there in Kampala. Let me get more from our very own, that is Nancy Okware. Nancy, good afternoon and good to see you. What more can you tell us about the conference today?
A very good afternoon to you. We are coming to you live from the Kololo Independence Grounds right here in Kampala, Uganda. Today being Wednesday is the final and of course the third day of the International Kiswahili Conference that kicked off on Monday. It has brought together scholars from across the African region just to talk about what needs to be done to ensure that Kiswahili gains traction across the region. And of course, I'll be engaging some of the scholars that have been in attendance since Monday just to get an overview of what they could take home from this conference. And you'll allow me to speak in Kiswahili, given that this is the International Kiswahili Conference. Tutaanza kwa kuzungumza nawe Viola ambaye ni mwalimu wa Kiswahili kutoka Uganda. Umekuwa hapa tangu siku ya Jumatatu, tueleze ni kipi ambacho unajivunia sana kutokana na kongamano hili?
Asante sana. Mimi ni mwalimu Natukwasa Viola kutoka shule la kijeshi la Bombo. Nimehudhuria masiku yote matatu. Nimesoma vitu vingi kuhusu lugha ya Kiswahili. Sisi kama walimu tunapenda lugha, na kongamano hii imenifundisha mambo mengi. Nimefundishwa umuhimu wa lugha ya Kiswahili, nimefundishwa namna lugha ya Kiswahili inavyosaidia katika biashara, nimefundishwa mengi kuhusu lugha ya Kiswahili. Na ninaomba marais wetu wote waendeleze lugha ya Kiswahili kuanzia vidato vya msingi hadi vyuoni.
Naam, asante sana kwa muda wako, tutazidi tu kuzungumza nawe na vilevile ningependa tu kumhusisha mwingine, pengine utajitambulisha, utueleze umetoka wapi na ni kipi ambacho unajivunia hasa kongamano hili linapoenda kukamilika.
Asante sana. Mimi naitwa Emmanuel Nirora kutoka Chuo Kikuu cha Rwanda, Koleji ya Elimu. Kuhusu swali lako, kongamano hili linifaa sana, nilihudhuria siku tatu zote. Kwanza ni Kiswahili ni lugha ya kimataifa, hilo ni la kwanza la kujivunia. Kingine ni kwamba Kiswahili kinatumiwa katika shughuli nyingi sana, hasa hasa katika elimu, biashara na shughuli nyingine. Kingine ninachopendekeza ni kwamba nchi zote za Jumuiya ya Afrika Mashariki Kiswahili kweli kiwe rasmi na kitumiwe katika shughuli zote na sera zitekelezwe kabisa, na tutoke katika maneno tuweke katika vitendo. Asanteni sana.
Naam, asante sana kwa muda wako. Na kama tunavyofahamu ni kongamano ambalo limewaleta wengi tu kutoka katika mataifa mbalimbali. Utajitambulisha tu, tueleze jina lako, umetoka upande upi na siku hizi tatu zimekuwa vipi, kile ambacho umejifunza kutokana na kongamano hili.
Asante sana. Mimi naitwa Profesa Athmani Ponera kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma, Tanzania. Kwa hakika nimekuwepo hapa kwa siku zote tatu. Jambo kubwa kabisa nililojifunza zuri ni kwamba linahusu utashi wa serikali kukipokea na kukisambaza Kiswahili. Unaona tupo hapa kwa ridhaa ya serikali, pengine haya mambo yanahitaji gharama. Hili ni jambo kubwa sana. Lakini lingine nililojifunza ni kwamba fikra za wananchi wa Uganda zimebadilika kuelekea kwenye kukikumbatia Kiswahili. Hili ni jambo zuri sana pengine kuliko ilivyokuwa huko nyuma. Kwa hivyo niombe serikali na wadau wengine waliopo hapa na wengine wa Afrika Mashariki, kwa kweli tupige hatua, tuwasaidie Uganda na mataifa mengine ya Afrika Mashariki yaliyojiunga na Afrika Mashariki kama vile DRC pamoja na Somalia na nini, kukifanya Kiswahili kweli kiwe ni lugha ambayo inawaunganisha Wanaafrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo ni jambo zuri tumejifunza hapa, na ninafikiri kwa kweli mambo haya yanatakiwa yafanyike mara kwa mara. Naam.
Asante sana kwa muda wako. Na pia kutoka nchini Kenya tunaye Wallah bin Wallah ambaye anafahamika kwa uandishi wa vitabu mbalimbali ikiwemo Kiswahili Mufti ambacho wengi walikisoma wakati ule wakiwa wachanga. Bwana Wala, shukran sana kwa muda wako. Kongamano linakamilika, tulikuona kuanzia siku ya Jumatatu. Tunapoelekea mbele, unaona kuna matumaini kwamba lugha ya Kiswahili itazidi kukuzwa katika eneo hili?
Matumaini yapo na sio matumaini madogo, ni matumaini makubwa sana. Kusema kweli, wananchi wa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki wameshaamua kuendeleza na kutekeleza Kiswahili kwa kutumia Kiswahili. Kilichobaki na kinachobaki kwa hivi sasa tunapozungumza ni utekelezaji tu, na utekelezaji umekwisha anza. Sasa ni jukumu letu sisi sote, Wananchi, viongozi, wanahabari kusaidia katika kukuza na kuendeleza. Mimi nilialikwa rasmi kuja kuzungumzia hali ya matumizi ya Kiswahili katika vyombo vya habari vya Afrika Mashariki. Nilivyosema jana katika mazungumzo yangu, vyombo vya habari namba moja ni watu wenyewe, binadamu wenyewe. Ninyi watangazaji ndio mnachukua habari mnapeleka kwenye vyombo. Kwa hivyo mnachopeleka kwenye redio, kwenye televisheni na magazeti ndicho kinachopokelewa na wananchi wote. Na kwa kuwa ninyi waandishi wa habari na vyombo vya habari mmekwisha kubali kutekeleza wajibu huu na mnatumia Kiswahili, mnatangaza Kiswahili, mna vipindi vya Kiswahili na Waganda wanavipenda, basi kazi imekamilika. Waganda wameamua, Afrika Mashariki imeamua, Wakenya tuliamua kitambo. Kiswahili kiko katika kiwango cha juu sana. Kama kuna mengine ni ya kuongezea, hakuna ziada mbovu. Ndio,
Asante sana kwa muda wako. Naam, bila shaka mtazamaji, huyu amekuwa ni Wala bin Wala ambaye ni mwandishi kutoka humu nchini Kenya, na vilevile tumezungumza tu na baadhi ya wahadhiri na hata walimu kutoka mataifa mbalimbali ambao wamekongamana hapa nchini Uganda kwa kongamano la Kiswahili ambalo linakamilika leo hii.
nashukuru sana.
Na basi kutoka upande huu hatuna la ziada ila kurejesha kwenye studio. Jina langu ni Nancy Okware.